Kilangaso.
Asante baba mdogo.
Karibu sana.
Asante.
Yaani uko mjini kuna mambo.
Kwa nini?
Naona ji mwaka ngapi hujatokea huko kijijini?
Kikweli mpaka naona haya kuzungumza kwa sababu ni muda mrefu.
Sasa.
Ndio.
Lakini tunajua mjini ndo mjini bwana.
Kweli kabisa mihangaiko.
Yaani ukifika mjini lazima utasahau wa shamba. Haya, karibu.
Mimi nashukuru. Sasa baba mdogo pamoja na mama mdogo, mimi sababu kubwa ya kuja hapa kijijini, nahitaji kuoa. Na mwanamke ambaye nahitaji kumuoa nataka apatikane huko kijijini. Na ndio maana nimekuja hapa ili nyinyi muweze kunitafutia huyo mke.
Mimi kwanza nikwambie jambo moja. Kwenye kuoa sasa, kijana ukifika umri wa kuoa lazima aoe. Lakini hilo swala la kusema tukutafutie mke, hapo mimi ndo kwangu mimi ndo naona mashaka. Maana vijana wa leo wenyewe tutakutafutia mke huku, kesho na kesho kutwa, oh amenitafutia wazazi nani. Wewe madam umekuja kuoa kijijini, swadakta kabisa. Lakini jukumu la kutafuta mke, tafuta mwenyewe. Ukimwona utatuambia yule, tutaenda kufanya mchakato upate kuoa. Au unasemaje mke wangu?
Hilo mume wangu haliwezekani kwa sababu ujue mtoto mwenyewe madhali kashaamua kuoa na akasema atakatafutia mchumba kijijini, na watoto wa kijijini tunawajua tabia zao, wana tabia nzuri, waadilifu. Tumwache tu, tumpe fursa aoe.
Baba mdogo, kama anavyozungumza hapo mama, kwa sababu sina tabia hiyo, nadhani mnanifahamu vizuri. Na sababu ya kukosa kuoa mjini, wanawake wengi wana tamaa. Wanaweza kukuona na kitu chako, labda una pesa yako, wakaingiwa tamaa kutokana na mali ulizokuwa nazo. Kwa hiyo nikawa na hofu, naogopa, na wengine pia wana maradhi yao. Nikaona ni bora nije nyumbani, na nyinyi ndo wazee wangu. Taratibu za watoto wa vijijini mnazijua, ni watoto ambao wanakuwa wamefundishwa maadili mema. Nikaona nyinyi ndo watu sahihi wa kuniokoa mimi katika huu mtihani.
Sasa unajua mimi ninachokiogopa na ninachokihofia, so leo tumekupa mke, kufika huko mjini huko tena imekuwa balaa. Baba mdogo, baba mdogo, siji baba mdogo, hicho mimi ndo ninachokiogopa. Na kwa hapa kijijini kuhusu wachumba, wachumba wengi, au unasemaje mke wangu?
Ndio.
Wengi sana. Na katika hilo utafanikiwa. Hapa lazima tumtafute mtu mmoja anaitwa Bwana Mkojani. Mkojani huyo bwana kwa hapa kijijini kuhusu ushenga hajawahi kupeleka barua ikarudi hata siku moja. Kwa tutamtafuta Bwana Mkojani, tutampa taarifa zako, tutatafuta mchumba, utaoa.
Sawa sawa.
Na tena ukienda naye huko mjini, huyo mchumba utakayemuoa hapa, naamini vijana wenzao watakwambia wote nao wanataka kuja hapa kijijini watafute mchumba waje kuoa.
Mimi baba mdogo niwashukuru sana wazazi wangu.
Sasa
Na mimi pindi tu nitakapooa ni mjini na hakuna tatizo ambalo litatokea.
na lazima
Lazima wazazi wangu mfurahi na msinione kijana wenu ni mtofauti, mtukutu, sitaki mambo hayo.
basi, sawa, hamna shida.
Na mimi kikweli niwashukuru sana.
Sasa hamna shida.
Nafarijika kuwa na wazazi kama nyinyi.
Sawa, sio na wasiwasi mwanangu.
Kilangaso. Kilangaso.
Naam.
Ah, changamka bwana, vipi tena?
Kumbe kuna ugeni.
Njoo. Bado umelala tu.
Sasa nilikuwa nimejipumzisha tena. Si unajua tena uchovu.
Sasa bwana Mkojani, kama nilivyokuambia, huyu bwana amekuja, huyu ni mtoto wa kakaangu.
Sawa.
Kwa hiyo huyu anataka mke. Kwa hiyo nilivyoangalia nikaona hapa ni mtafuta Mkojani. Kwa hiyo bwana kijana anataka mke.
Huyu bwana mkubwa kaja kipindi kizuri bwana. Unajua watu wametoka kumaliza form 4 juzi juzi tu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mabinti wengine wakifeli form 4 mzazi anakata tamaa ya kuendelea kumsomesha, akiangalia umri unaruhusu miaka 19, 20, wengine 22. Kwa hiyo ni rahisi kupata mchumba bwana, wako hivi mtaani, wapo kibao bwana.
Sasa
Kwa hiyo pia nimpongeze kwa sababu pia kitu alichokifanya ni kitu kizuri. Angekuja kwanza kukurupuka kurupuka huko angetuvunjia heshima.
ni kweli kabisa.
Lakini kwa sababu amefuata protocol ni sawa, ana akili sana huyu mtoto. Ila wanawake wapo kama aina tatu hapa. Sasa sijajua yeye anataka mwanamke wa aina gani au mchumba wa aina gani. Kuna mchumba yule wa kizamani, yani mwali wa kizamani wa kizaramu kabisa.
Sawa sawa, nishakuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa kabisa kabisa.
Yani yule mwali.
Ndio, ndio.
Mwali.
Ndio.
Umenielewa? Alafu kuna mchumba wa kawaida, sio mwali huyo. Hawa wanakuwaga kawaida tu, akibanwa ndio hivyo anamtafuta Junior yuko wapi, mstiri, haya kwa majani haya, lakini sio mwali. Ile ni mchumba, hajaolewa na wala hajabahatika kuzaa na ana adabu zake. Wapo, tuko nao, mtu tunaishi nao, sababu ndoa ni bahati bwana, hatuwezi kuwadharau.
Ni kweli. Ni kweli.
Alafu kuna hawa watatu, hawa ndo kaburure hawa. Hawa bwana, hata ukiwa na kiroba cha unga unapewa mke, ukipeleka kiroba cha mchele ndo baraa. Kwa sababu hawa bwana unakuta kashazaa, ana watoto wawili, watatu. Mwingine unakuta ni binti mdogo miaka 19, 20, ana katoto kamoja toka mwaka mmoja, maskini ya Mungu ndio hivyo, katika bahati mbaya akapewa ujauzito, jamaa hamtaki tena, yuko busy na dili zake.
Kwa hiyo huyu ni watatu wa design. Kwa hiyo labda nyinyi mniambie mnataka mchumba wa design gani hapa nkabawabu mapema mambo tu yamalize.
Sasa
Tulia. Huyu bwana anataka mke awe mke wa Kizaramo, asiwe wa Kizaramo, lakini anatakiwa mtoto awe ametulia na mtoto mashallah awe anaijua dini. Kwa huyu mwanangu na yeye ajue kweli ameoa kijijini.
Sasa
Au ulikuwa unasemaje?
ni kweli mzee wangu, kwa sababu kama unavyojua sisi vijana wengi tumeumbwa kwa ajili ya matamanio. Kwa hiyo mimi mwanamke ambaye namhitaji, ambaye hana mtu yoyote, yuko yeye kama yeye, kama wasema ndio yule nani chipukizi sio ndio.
mwali wa kizamani.
Mwali wa Kizaramo.
Ehe. Kwa hiyo mzee wangu, sihitaji kuoa mwanamke ambaye ana mtoto. Labda ningekuwa na mtoto ningeweza kuishi naye ili aje kulea mtoto wangu. Na vile vile kama unavyojua mwanamke ambaye anakuwa ameshazaa na mtu, naweza nikaishi naye, mwenzake akahitaji kuja kumuona mtoto kiubinadamu tu, mimi siwezi nikakataa, kwa sababu mwanamke anaweza akaona kama mimi simpendi ule mtoto. Kwa hiyo mama wao matatizo yao mimi siyataki. Nachohitaji mimi mpaka sasa hivi ni wewe mwanamke huyu ambaye hana mtu yoyote, kwa maisha jinsi anavyotakiwa, na nidumu naye katika ndoa, maisha yetu yawe mazuri zaidi.
Ni
Sitaki mtafaruku wowote utokee katika ndoa yetu, au sio baba mdogo?
Ni kweli.
kweli wewe una akili, huyu bwana ana akili.
Ndio maana anakaa mjini huyu.
Unajua kwa nini? Sasa hivi ukijichanganya kama una mtoto ukawa mwanamke mwana mtoto, bwana mawara hawaachani bwana, watu wakishazaa hawaachani.
Ni kweli kabisa.
Utakuja kusikia bwana, nimekuja kuangalia mwanangu, kumbe anapasha kiporo moto. Bwana wewe uko safi bwana. Huyu mtoto mjanja bwana huyu.
Sasa ni kweli, ni kweli kabisa.
Bwana umepata mtoto bwana, alafu unafanana corporate kawasadifu sura zenu bwana.
Ni kweli.
Yaani mtoto bwana ovyo mlijizaa huyu kama mabeberu ya vingunguti. Bwana utani bwana. Sasa ile jambo limekwenda vizuri bwana.
Sawa.
Hayo mambo naye anza leo bwana. Tena ikiwezekana hata kesho mimi natoa majibu, hata usiku, yani muda wote mnikaribishe nikiwa na jambo.
Na sie ndo maana mimi nikamwambia tumtafute Mkojani.
Yaani kwanza mtu uliyemleta, yaani naona kabisa yani swala yeye analiweza. Na nisingelifikisha kwako nadhani ningekuwaje.
Sasa tunamjua hapa kijijini bwana.
Basi limeisha ile. Basi limeisha. Sasa bwana ovyo sasa.
Haya bwana.
Sasa basi wewe tutaongea bwana. Huyo mtoto mimi kumpiga mzinga najisikia ovyo kama jina lako.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Unajua kazi umenipa hii.
Hamna shida, utaonana na mie. Wewe unaonana na mie.
Muangalie. Sasa wewe uangalie bwana.
Wewe unaonana na mie.
Maana naye bwana maneno mengi bwana.
Ndoa shaka bana. Hamna shida bana.
Mfanye hivyo basi.
Hamna shida, hamna shida. Sasa tunakusikiliza wewe.
Kuna njia kwa sababu kuna sehemu nyingine lazima nichukue boda boda. Sasa nitaenda kutafuta.
Nimesema hayo ndoa shaka, onana na mie.
Haya basi tutanitumia bwana.
Shida ya nini tena?
Baba mdogo, kwa naona jambo sasa itaenda vizuri.
Huyu bwana ndo bwana Mkojani.
Anaonekana tu huyu ndio masuala yake huyu.
Hajawahi kupeleka posa ikakataliwa huyu.
Ha, bwana Mshenga. Ndio bwana.
Bwana vipi bwana?
Safi.
Kwema.
Safi, nimeona niitikie wito maana umenipigia simu haraka haraka sana, nikahisi labda jambo letu la kupata mchumba lishafanikiwa tayari.
Bwana, swala la mchumba sikufikia kokote ndugu yangu. Isipokuwa na jambo lingine nikaona kabisa ili jambo kila nilivyokuangalia nafsi yangu ikasema unalimudu na unaliweza. Ni kweli unataka kuoa. Lakini naomba nikuulize kitu kimoja. Kwani wewe katika masuala ya kuoa bajeti yako ilikuwa umeweka shilingi ngapi?
Kama shilingi milioni 4 hivi za Kitanzania.
Milioni 4 za Kitanzania. Una uwezo wa kuongezea moja hapo ikafika milioni 5.
Sawa, haina shida, inawezekana.
Inawezekana eh? Sasa mimi kuna jambo ndugu yangu nataka nikushirikishe, linahitaji capital kama hiyo uliyokuwa nayo. Unaweza ukapiga hatua. Bwana, mimi ni mjumbe. Nipo katika chama chetu, mimi ni mjumbe na ni mjumbe ambaye nina nguvu.
Sawa sawa.
Yaani sio mjumbe tu mjumbe wa kijingajinga, ni mjumbe ambaye nina watu nimewashika hapa. Mji mzima watu nimewashika. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba achana na mambo hayo ya harusi. Mambo ya mapenzi achana nayo, yatakufelisha hayo. Sio umeshanielewa? Watu kibao na hela zao, watu wanaoa, watu wana majina, sio umeshanielewa bwana? Na mapenzi yanawatenda. Ije kwa wewe una umaarufu wowote. Sio umenielewa ndugu yangu? Nataka nikuingize katika mchakato wa kisiasa, uchukue fomu utie nia ya kugombea nyadhifa mbalimbali. Watu wanagombea uwenyekiti, wanagombea udiwani, sio bwana? Watu wanagombea ubunge, hali kadhalika na vyeo vikubwa vikubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka hilo jambo wewe uingie, unasemaje? Wewe una elimu gani?
Mimi nimemaliza chuo na degree moja.
Sasa unaona mambo hayo bwana hayo. Mtu una degree moja bwana, tunaongozwa na watu wameishia darasa la 7 hapa. Umeshanielewa, wako darasa la 7 hapa, hakuna kitu chochote kinachofanyika. Zikija barua za Kiingereza mpaka tuwatafute walimu bwana wa shule hizi za Premier.
Na kikweli maneno unayozungumza mazuri sana. Yaani unanishawishi kwa asilimia kubwa.
Uko tayari?
Sasa unaona kwamba hili jambo naweza nikafanikiwa kwa sababu nisije nikajiingiza huko nikakwama ndugu yangu.
Yaani kama unachukua fomu ya udiwani tunatia nia. Unapita hapa kwenye kura za maoni, alafu uko kwenye kura za wananchi wote. Yaani uko mimi kwangu ni kama kuteleza vile, kwa sababu kijiji nimekishika hiki. Mimi nina nguvu kubwa, nina watu.
Yaani nina watu wengi, yani nyumba zote nazijua.
Kwa hiyo na uhakika nitapita kwenye swala la udiwani.
Wewe unapita. Unaitwa nani vile?
Bwana Kirangaso.
Wewe Kirangaso unauzika. Hilo jina la Kirangaso ni jina la marehemu babu yako. Babu yako alifanya vitu vikubwa sana katika kijiji chetu hiki. Leo hii tunamrithi vipi? Tunamshukuru vipi? Tunamhisani vipi? Jinsi ulivyo muonekano wako tayari unafaa kuwa kiongozi. Alafu serikali yetu ya vijana bwana, vijana ndo nguvu kazi.
Sahihi kabisa.
Sijui umenielewa bwana? Wewe mbona suti inakukaa vizuri? Alafu nikwambie kitu bwana. Siasa ina hela, sikwambie mtu bwana. Siasa kwa mfano ukipita kwenye masuala ya udiwani hapo kuna hela ile ya kujikimu. Unaweza ukapigwa hata 150, 200, unaweza ukapigwa kwa ajili ya kuwa tayari mtumishi. Uache kuvaa majinsi ya kununua suti kama kijigari nini, sijui umeshanielewa bwana. Alafu ya kutafuta nyumba nzuri unahama, kama ulikuwa umepanga chumba kimoja unahama. Hii kwa sababu bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiwa diwani kata nzima ya kata yote, yani biashara zote zinazofanyika lazima wewe diwani ujue. Sijui umenielewa vizuri.
Mimi nakusikiliza vizuri kabisa.
Mheshimiwa Rais huko anaweza akatenga bajeti ya daraja. Kwenye daraja labda linatakiwa liwe kubwa kama lile la Mfugare. Huku vijijini mbali huku tukatekenya kidaraja kidogodogo tu cha mbao, labda bajeti milioni 300, inaobakia wote tunagawana gawana tu wajumbe na mwenyewe mheshimiwa. Wewe utaipiga hela ya siasa mpaka utajuta. Siasa ina hela, asikwambie mtu bwana. Wewe njoo katika masuala haya, mimi nakupigania mshikaji wangu.
Sasa tunaanzia wapi?
Wewe ni kuniambia tu bwana, niko tayari mimi nianze kutengeneza benchi langu la ufundi. Yaani ni kauli yako, nipo tayari natengeneza benchi la ufundi leo leo.
Sasa kwa kuwa umenithibitishia swala hilo, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa.
Niko tayari.
Bwana, sawa sana. Bwana. Wewe bwana, limeisha sasa, tuanze kuandaa mazingira.
Basi sawa, mimi ngoja nikafanye mipango huko. Then nitakutafuta.
Basi sawa, haina shida bwana.
Haya sawa.
Naenda kutengeneza jopo langu kabisa bwana, fresh hiyo.
Sawa sawa.
Bwana, tunachukua fomu.
Ah, ba mdogo.
Kwema.
Naona ndo natoka.
Lete habari.
Ah, salama bwana.
Kuna habari gani? Naona mshenga alichukua namba yako ya simu, vipi amekupigia? Mchumba kishapatikana?
Bwana Mshenga nimeonana naye na taarifa zilizopo bado mchumba bado hajapatikana.
Ndio.
Lakini pia nimekuja na habari njema.
Habari gani hizo?
Bwana Mshenga kaongea mengi sana na hususan ni kuhusiana na masuala ya maendeleo. Kwa hiyo katika fikra zangu nikaona kwa kitu ambacho umekizungumza ni kikubwa na yule bwana anaonekana hashindwi na kitu chochote kile. Kuna masuala ya maendeleo ambayo mimi nahitaji niyasimamie na kikubwa zaidi natakiwa niwe diwani.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo ba mdogo.
Hivi una akili timamu mwanangu? Una akili timamu kweli wewe? Wewe na siasa wapi na wapi mwanangu? Tumekusomesha kwanza darasa la kwanza mpaka elimu ya juu. Kuna ndoto zako ulikuwa nazo, leo hii umeziacha, leo hii umekurupuka, unataka kugombea udiwani. Mwanangu, wewe na udiwani wapi na wapi wewe?
Ba mdogo, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Mshenga kazungumza, alafu mbaya zaidi ni kwa sijui kumbe yeye mwenyewe ndo mjumbe na lazima amesema atalisimamia hili swala. Kwa hiyo mimi ba mdogo naenda kuchukua fomu, naenda kugombea kiti cha udiwani kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Mshenga amesema atalisimamia hili swala na yule anaonekana hawezi kushindwa chochote. Na wewe unatakiwa uwe unipe nguvu mimi kijana wako. Sasa kwa nini ukatae swala kama hili? Kwa sababu hili jambo litatuletea maendeleo. Na kama unavyojua masuala ya kampeni ya mtu kishapita maisha yanabadilika. Na hii hali ya sasa hivi ya ugumu wa maisha tutaachana nayo. Wacha mimi nichukue nafasi ya udiwani.
Mwanangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe na siasa vitu viwili tofauti. Kwanza wewe wajumbe unawajua kweli vizuri wajumbe? Kipindi hiki wajumbe wanasema kipindi cha mavuno. Mwanangu, unapelekea watu wakavune. Hela hiyo unapelekea watu wakavune. Mie ninakwambia mwanangu, swala la udiwani na wewe tofauti. Kwanza siasa, yani ninavyojua mimi siasa, mtu tangia awali alivyoanzia udogo unamuona huyu kama si leo, kesho kesho kutwa atakuwa mwanasiasa. Wewe mwanangu hujaondokana na swali hiyo kabisa. Yaani wewe kariba hiyo huna. Leo hii unakurupuka unataka udiwani. Mwanangu, kwenye swala la udiwani, mie kama baba yako sipo radhi nalo.
Ba mdogo anakosea. Mimi ndo kijana wako, natakiwa nishike mkono. Sasa ukikataa nadhani itakuwaje? Hivi mimi nikatokea sasa hivi nikawa kiongozi na nina wadhifa wangu. Wewe ni maisha yanabadilika. Naweza hata nikakuletea kigari hapa tukaishi kwa sababu mwenyewe kazungumza maneno mengi sana mpaka mimi nimemuelewa. Kwa sababu hawezi kunizungumzia tu uongo uongo, na yule ndo atakuwa mtu wa mbele sana kunisimamia swala langu la udiwani.
Kwanza kwa maneno yako unayoongea, kwa maneno yako wewe sio mwanasiasa. Sasa mimi kama baba yako nakwambia, wewe udiwani haukufai mwanangu. Haukufai kabisa kabisa kabisa. Achana na swala hilo. Mimi nakwambia mwanangu, achana na swala hilo. Na mimi sipo radhi nalo.
Mimi mwenyewe sitaki masuala ya kuoa, nataka niwe diwani na lazima niende nikagombee niwe diwani. Odi.
Bwana karibu basi.
Sasa bwana, tuzungumzie hapa nje kidogo.
Tuongee ndani, unajua mambo ya chama hayo inabidi tu tunaongelea ndani hayo.
Ah, wewe usijali bwana, mtu mkubwa, hofu yako nini?
Hatuvujichi siri.
Hakuna tatizo lolote. Ndio bwana. Ah, safi kwema.
Bwana tuingie ndani bwana, tuzungumze bwana, wima wima. Haya mambo ya kisiasa hayahitaji kila mtu ajue bwana.
Ah, wewe usijali bwana mjumbe. Wasiwasi wako nini?
Kuna habari gani huko?
Habari zilizopo bwana, kidogo kuna utofauti. Unajua tangu tuko katika masuala haya ya kampeni haya ya udiwani, hizi taarifa niliona nipelekee familia kwa sababu nao wanaweza kuwa ni mojawapo ya kunipa mimi nguvu na support. Lakini baada ya kumfikishia baba mdogo, amekuwa ni mtu yani ambaye haelewi kabisa kuhusiana na hili swala la udiwani. Akaniambia bwana, achana na masuala ya udiwani, utapotea, utaenda kupoteza pesa zako huko, watu wataenda kuvunia tu mazao yao huko. Wewe cha msingi baki kwenye swala lako la mwanzo la kuoa. Ili kwamba mimi ndo nilipeleka swala la kwanza na la pili pia nimepeleka, lakini yeye anashindwa kunielewa. Kwa hiyo tumejibizana mpaka imefikia hatua nikabaki nashangaa kwa nini imekuwa hivi, kwa sababu halijawahi kutokea hata siku moja tukavunjiana heshima. Kwa hiyo nikashindwa kuchukua maamuzi na fikra zangu zikanituma kwamba nije kwako wewe mjumbe. Kwa hiyo maamuzi ambayo naamua mpaka sasa hivi bana, mimi masuala ya udiwani tena tuachane nayo. Mimi nabaki kwenye msimamo wa kuoa tu ndugu yangu.
Hapana. Hapana. Haiwezekani kukata tamaa namna hiyo bwana. Usichoelewa, labda nikwambie kitu kimoja. Wazazi walivyo wanahitaji mafanikio ya mtoto tu, baadhi ya wazazi. Si umeshanielewa bwana? Na ndio maana kama utafuatilia katika ma YouTube, katika interview, magazeti, watu maarufu wote wakikupa historia zao kuanzia chini. Mfano mathalan wanamuziki wa Tanzania wamepata tabu sana mpaka kuja kuwa masuperstar kwa sababu wazazi wao walikuwa mwanzo hawawasapoti, wakiwaambia kwamba mziki ni uhuni, mziki utakula madawa ya kulevya, mziki utatoboa sikio, vae hereni, mziki utafanya mambo ya ajabu. Bwana Magombeka, nimekutafuta. Mimi ni mtu ambaye nakumbuka shukurani na ihsani. Linapotokea jambo lolote linalohusiana na masuala ya kisiasa, lazima nikutafute kwa sababu wewe ndio mtu ulionishika mkono kuniingiza katika hii michakato.
Mimi kwanza nakushukuru kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakuongoza katika kila sekta ya chama na hukuwahi kunidharau hata siku moja.
Moja.
Kwa hiyo lolote linalotokea ukija kuniambia kama kuna msaada na kusaidia.
Hapa bwana kuna connection mpya. Kuna bwana mmoja, sio bwana yule tu muite dogo. Kuna dogo mmoja bwana ametoka zake mjini amekuja kuoa hapa. Ana viela vyake kama milioni 5 hivi. Nilivyomwangalia nikaona hela kwenye harusi itapotea bure, bora tuingize katika masuala yetu ya kisiasa. Nimejaribu kumconvince, amekubali kuchukua fomu ya kutiania kugombea udiwani.
Sawa, hilo ni zuri kwa sababu mimi ni mkongwe sana katika hiki chama.
Kabisa.
Ehe, yeye huyo ni wa wapi? Wa hapa hapa au wa mjini?
Yule bwana ni wa Dar es Salaam. Yaani hata kumjua simjui, ndo nimemuona juzi. Hapa kwao ni pale kwa kina Ovyo, kwa kina mzee Kirangaso pale.
Ovyo.
Oh.
Ovyo namjua. Ovyo namjua.
Sasa yule Ovyo na kakake marehemu anaitwa Chabweda.
Chabweda. Chabweda.
Sasa yule bwana Chabweda alifanikiwa kupata mtoto mmoja huko Dar es Salaam. Kwa hiyo vile alivyokufa yule mtoto huko akasomeshwa na wajomba zake, familia yake ya kitajiri. Akasomeshwa huko mpaka akafanikiwa kufika chuo kikuu, kapata kazi, kaajiliwa katika masuala ya mafuta.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo wewe ulikuwa umjui, ilikuwa kwa ajili ya ushenga tu ndo kapata hiyo nafasi ya kumuinjinia.
Niliingia kama mshinga, baadaye nilivyoona hapa kuna hela, hii hela naipigaje? Nikajiongeza juu kwa juu, lakini mimi mjumbe kama mjumbe simjui hata huyo mgombea.
Sawa, sasa unajua sasa hivi bwana kumetokea fursa nyingi sana kwa kila mtu, kijana yoyote mwenye kutaka kutiania, hiyo fursa imetokea. Kwa hiyo hawa vijana wengine wa Dar es Salaam wanaona tu wana followers wao wanataka nao wagombee. Safi, haina shida. Lakini yes, anatakiwa ashinde. Si ndio hilo kubwa?
Hilo ndo kubwa.
Na sio mzaliwa wa hapa.
Ndio.
Yaani sio mwenyeji wa hapa.
Kabisa.
Basi sawa. Cha kufanya kwenye hiyo milioni 5 kama mkuu wako wa chama, naomba itoke shilingi milioni 3 tuipeleke pale kwa ajili ya kuziba midomo mwenyekiti pamoja na ule msimamizi wa uchaguzi hiyo siku ya maoni ya madiwani. Alafu kitu kingine, kwenye hiyo milioni 3 tutatoa 500,000. Hii 500,000 tutamtafutia kadi ya chama. Tukishampatia kadi ya chama, tutahakikisha anakuwa na kitambulisho cha NIDA na cheti cha kuzaliwa inabidi kifanyiwe mchongo kiwe cha hapa hapa hospitali ya wilaya. Alafu itabaki milioni 2. Milioni 2 utachukua wewe moja na mimi moja. Tusimtese mtoto wa watu. Tusionyeshe kama tuna tamaa. Tusiingie tamaa kabisa.
Hapana. Bwana, hebu jicontrol kwanza, rudi.
Yaani unajisahau kabisa, unaona kama unaongea na mgombea. Mie ni mjumbe kama wewe bwana.
Mimi ni mjumbe mkuu.
Hiyo michongo yote naijua. Milioni 3 peleke wapi bwana? Ni kwamba hapo unachukua milioni 4 wakati dili yangu mimi nichukue milioni 1.
Sasa mimi nakulaje? Milioni 3 nafanyia hivyo vitu vingine, milioni 1 wewe, milioni 1 mimi. Tusimuibie, twende kwa haki bwana. Sasa hivi hata uchaguzi wenyewe ni wa haki. Unaenda pale mbele kila kitu kinaonekana.
Sikia nikwambie, kwani hiyo milioni 5 itakayotoka, usio bwana? Cha kukifanya, ujue huu mchongo ni wangu.
Sawa, na viongozi kule ni wangu mimi.
Sawa sasa, lakini ujue mchongo ni wangu.
Na kule viongozi ni wa kwangu.
Tufanye hivi, wewe kula 2, mimi nile 2. Hii moja tu engineer kwa wenzetu. Sasa unipe milioni 1, inayobakia yote uchukue wewe.
Kwa nini tu unige mimi nani milioni 2?
Sasa mchongo wangu wewe uchukue milioni 4.
Kwa tutakuwa tunamdhulumu kijana, wewe ni milioni 1 na mimi milioni 1, milioni 3 mimi ndo naenda kuinjinia, sina haja kuchukua hela.
Urongo!
Ni kweli.
Urongo nakujua. Yaani hapo utakuwa umechukua milioni 4.
Wewe bwana sikia bwana, tusiandikie mate bwana. Hela ipatikane tuangalie kati na kaaje.
Baridi hiyo.
Baridi barafu.